Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika jicho la mke mwenza zuri sana, jicho la mke mwenza la nyama. Basi wewe kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Basi leo nimejiunga na mpishi mwenzangu Rukia Kitchen ambaye yeye ametupikia katlesi za samaki nzuri sana, na nitawekea linki katika description box yangu ili muweze kuangalia video yake hiyo. Katika matumizi nimetumia nyama nusu kilo. Nitaikaanga nyama yangu hapo, nitaikausha na kusudia mpaka ikishaanza kukauka maji. Nitatia kitunguu saumu na tangawizi mbichi ambacho nimesaga pamoja kijiko kimoja. Lakini hii nyama kisha kuwa imeiva nitaigawa nusu, sitoitumia yote kwa sababu ilikuwa nyingi. Kwa hiyo nimetumia kama robo katika hili pishi langu. Alafu nitaweka na chumvi nusu kijiko hapo kama unavyoona. Wakati huo nyama ishakauka maji. Nitaweka na kitunguu kimoja nimekatakata vipande vidogo vidogo. Nitakaanga kwa muda dakika moja kama hivyo unavyoona. Nimetia keroti, pilipili boga hapo, keroti moja na pilipili boga kipande. Kwa hiyo nitachanganya kama unavyoona hapo vitu vyote ambavyo nimevitaja hapo. Hilo ni pilipili boga. Sorry, video hapo haikuwa nzuri lakini mtanisamehe. Alafu nimeweka na binzari nyembamba nusu kijiko, nitaweka na pilipili manga nusu kijiko, nitaweka na binzari ya manjano pia nusu kijiko, nitaweka na chili poda hiyo, pilipili ya unga kidogo tu, na nitaweka na pilipili za kijani mbili nimekatakata hapo. Nitaichapua nyama yangu kama unavyoona hapo ninavyoifanya. Hapo nimeweka moto mdogo mdogo, kwa hiyo naichanganya vizuri ipate kukolea vitu vyote nilivyovitaja. Nitaweka na majani ya dania ama korianda kama vijiko vitatu, nitakamulia na kipande cha ndimu. Kwa hiyo hapo kisha kuichanganya, mashallah itakuwa imekolea vizuri nyama yako kama hivyo unavyoona hapo. Utaichanganya vizuri na kuikausha kama hivyo ulivyoiona. Kwa hiyo hapo ina ladha na ni tamu sana hapo mashallah, kwa sababu imekolea kila kitu. Kama nilivyosema, nitaigawa nyama hiyo nusu, alafu na nusu nitaiacha, nitapikia vitu vyangu vingine. Kwa maana hiyo nimetumia robo tu katika hili pishi langu. Umeona? Hiyo ndio itakobakia. Nimechemsha mayai 10 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nitapasua mayai yangu katikati, halafu nitatoa kile kiini cha yai katikati, nitabakisha kama unavyoona hivyo ninavyofanya mimi hapo. Kwa hiyo hapo nitafanya hivyo hivyo yote mayai mpaka nitakapo yamaliza mayai yangu kwa staili hiyo hiyo. Ukishakuyakata mayai kama hivyo, yatakuwa kama hivyo, na hivyo ndo viini ambavyo tutaanza kuvipasua pasua kama hivyo. Halafu na yenyewe vile vile tunaenda kuvitia katika nyama yetu. Utafanya hivyo kama nilivyofanya mimi, halafu utachukua ile nyama, utachukua na uma, utaiponda ponda nyama yako kwa ajili ya kutoa madonge ili iwe moja moja, nyama iwe nyepesi. Unaweza kuchukua food processor ukatia, lakini mimi nimependa kufanya hivyo. Sikuona sababu ya kutia kwenye food processor kwa sababu uma pia unasaidia kufanya hivyo na nyama ikawa haikushikana. Baada hapo kuweka nyama yako vizuri, utachukua vile vini vya mayai utachanganya vizuri kama hivyo ninavyofanya. Halafu utatumia mkono wako kuchanganya vizuri ili vichanganyike vizuri na nyama na viweze kushikana kama hivyo unavyoona nilivyofanya mimi. Kwa hiyo donge litakuwa kama hivyo, vinashikana vizuri bila kutia mayai, bila kutia kitu chochote hapo. Kwa hiyo utachukua kama hivyo, utachukua yai moja, halafu utakuwa unashindilia katika kile kishimo, huku ukishindilia vizuri lile yai na hiyo nyama. Utafanya hivyo zote kwa staili hiyo hiyo. Na kuonyesheni tena ya pili, utachukua halafu utashindilia katika kile kishimo, halafu utabana vizuri kama hivyo. Kwa hiyo hapo haiwezi ikatoka. Utaona utakavyozichoma hizi kababu zetu za mayai ama jicho la mke mwenza. Alafu nimechukua mayai mawili na nimetia maji kama kijiko kimoja. Kwa hiyo utayachanganya vizuri. Sababu ya kutia maji, nilitaka mayai yangu yani yawe mepesi wakati wa kuchoma, yani hizi zisitoke na mayai mengi, iwe linaonekana lile jicho la mke mwenza. Kwa hiyo utaona itakavyokuwa hapo. Kwa hiyo utachukua ule mchanganyiko wa mayai, utaweka karai lako jikoni, kishapata moto mafuta, utaanza kutia kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo. Zote utafanya hivyo hivyo mpaka utamaliza na utazikaanga hili jicho letu la mke mwenza. Kwa hiyo hapo utazigeuza kama unavyoona. Ukishapata kala yako unaitaka mwenyewe, rangi yako ambayo mwenyewe umeipenda, uziache kidogo zikaangike, angalau upate goldi goldi, zitakuwa ziko vizuri. Kama unavyoona hapo, mashallah, tayari umeona zimekaangika vizuri kabisa. Moto usiweke mkali sana, weka medium. Kwa hiyo tutazitoa kama unavyoziona hapo. Halafu tukisha kuzitoa tutaziacha zipoe, zitakuwa ziko tayari kwa kuliwa. Ni nzuri sana na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama utakuwa umependa basi usiache kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa nimeposti. Mashallah, kama unavyoiona ilivyokuwa nzuri. Na usiache kumwangalia Rukia Kitchen video yake ambayo nimewaambia nitawawekea katika description box yangu ili muweze kuona video yake ya katlesi za samaki. Ni nzuri sana na utazipenda. Asanteni sana na watakia Ramadhan Karim, na watakia kila la kheri wapenzi wangu. Shukrani sana.